Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala atopata kumuongoza. Nashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidilia kwamba mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Mazungumzo yaliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia, kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah kwanza atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Naam, ndugu zangu, hasa vijana, kama alivyozungumza hapa shekhe wangu kwenye msikiti wetu huyu, nikitazama kulia na kusoto, ni kweli alivyosema Sheikh, mzee ni mmoja tu ambaye ni mimi mzungumzaji, wengine wote bado vijana na wengine bado kabisa ndo wanainukia inukia, naam, wakisogelea sogelea huko. Kama alivyozungumza, hili ni kongamano letu la pili, kongamano la vijana, na maksudio haswa ni kuzinduana tu na kukumbushana, maana vijana wakiamka ni nguvu iliyokuwa kubwa sana ya kuipeleka dini ya Allah tabaraka wa taala, na vijana wanapoghafilika basi ni hasara iliyokuwa kubwa ambayo tunaipata katika jamii leo kadhalika na kesho. Kisomo chetu kama mlivyosoma, shabun taraka kulla shay'in lillah, Ni kijana, kisomo chetu unwani yake, kijana ambaye aliyeacha kila kitu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha shabab, enyi vijana, ittaqullaha taala, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waqtadu bisalafi hadhihi al-umma, na mnatakiwa mchukue mfano mzuri, mchukue mfano mzuri kusala kunako wema waliotutangulia katika umma huyu, min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hasa kupitia masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahumul qudwatu salihatu lakum, kwa kuwa wao masahaba ndio kiigizo, ndicho kiigizo chema ambacho mnatakiwa vijana mjitahidi kuwafuatilia hao. Na kwa nini ndugu zangu tunamili sana kwa hawa? Bila shaka wamelelewa na mkono mtukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vijana leo wengi wanahangaika, wala takunu minataihin almuqtadina bifusaqi alyawm, wala msiwi katika wale ambao waliopotea, wale ambao walioifuata njia ambayo sio sahihi, katika kuwaigia watu mafasiki leo, watu ambao wako kinyume na mafundisho ya Allah, watu ambao wako kinyume na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, min matribina wa mumathilina wa ghairihim, kata kuwafata wengi katika waimbaji, wengi katika wasanii na wengineo, mimman la yuslihuna lian yakuna qudwa lilan'ami fadlan ani bani linsani. Leo vijana wanawafuata watu wengi wale ambao wamejiita ati ni wasanii, na jambo la kusikitisha wanaitwa eti ndo kioo cha jamii. Wasanii eti ni kioo cha jamii, yani jamii jitizamie kupitia hao wasanii. Subhanallah, walaqad ahsana man qal, alipatia kabisa yule aliyosema, akaweka kwenye mzani, akauliza ulizo, na mimi si hukumu, lakini na mimi nauliza ulizo hilo hilo tu, ni kweli ni kioo cha jamii au ni choo cha jamii? Akauliza hivyo, je, ni kioo au ni choo? Mimi si hukumu, lakini na mimi nauliza tu na ninakuachia mwenyewe. Kwa hivyo, kwa nini tuwafate hawa ambao hawastahili kuwa hata mfano kwa minyama? Wallahi, hawastahili kuwa hata mfano mzuri kwa minyama, kwa namna wanavyoishi maisha yao yako kinyume kabisa na mafundisho. Acha mafundisho, hata utu haukubaliani. Hawastahili kuwa ni kiigizo hata kwa minyama, seuze kwa binadamu. Kwa hivyo vijana wa Kiislamu, ndiyo maana tunazungumza tuwe na mfano mzuri. Ayuha shabab, enyi vijana, innani saatakallamu an sirati sahabiyin jalilin min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana nimependa kiigizo, yule ambaye tunatakiwa tumwigie, yule ambaye vijana mnatakiwa mwigie. Nimependa leo nizungumzie katika sira ya mmoja katika masahaba watukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kana shaban ghaniyan munaaman, na alikuwa sio kijana wa kawaida, alikuwa ni kijana ambaye kijana bado mbichi, tena katika wale ambao wameneemeshwa na Allah katika matajiri, bado kijana mdogo miaka 10 na, lakini Allah tabaraka wa taala akeshamuinua daraja katika daraja za kilimwengu. Alikuwa ni kijana mzuri na kijana tajiri. Kana muhabbaban ila walidaihi yaghdiqani alayhi bima shaa min asbabi rahati wa naimi. Alikuwa ni kijana ambaye anapendwa sana na wazazi wake wawili, na wanamwagia na kummiminia vitu ambavyo vitamsaidia Kuwa ni katika sababu za kijana kupata raha kwa njia zote na kuneemeka. Yani wazazi wake walikuwa hawalali usiku na mchana, wanapambana na kumletea vitu ambavyo vitakuwa ni sababu kijana wao eti aishi maisha wanayoyaona kwamba ni mazuri. Walihadha kana min an'ami fatayani Makka, na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, kijana huyo alikuwa ni kijana nambari moja katika vijana wa Makka nzima kwa neema ambazo alikuwa amekirimiwa kijana huyo na jitihada waliokuwa wamefanya wazazi wake katika kumpodoa, katika kumpendezesha. Wakanat ummuhu ghaniya kathira almal, alikuwa mama yake ni tajiri mwenye mali zilizokuwa nyingi sana. Taksuhu ahsana ma yakunu min athiyabi, akimvika mwanaye nguo zile nambari moja katika nguo ambazo za zama zao hizo. Kijana alikuwa katika lugha mnasema nyinyi wa Faransa ni stiler, alikuwa akitoka ametoka, alikuwa akivaa amevaa nguo ambazo ziko kwenye top. Wakana a'taru ahli Makka, na usishangae alikuwa ni kijana kwa mafuta uzuri, alikuwa ni namba moja katika Makka nzima. Inasemekana ndugu zangu, alikuwa akipita barabarani, ameshafika nyumbani, wenye kuja nyuma yake wakipita katika barabara aliyopita kijana huyo, wanajua kweli kijana fulani amepita hapa. Mafuta uzuri aliyokuwa akiletewa na wazazi wake, mafuta uzuri aliyokuwa akiletewa na wazazi wake ili aonekane katika mji wa Makka. Na kweli alikuwa ni kijana anapendeza, na hayo alikuwa akiyafanya bado kijana mdogo. Hadha sahabiyu huwa Mus'ab ibn Umairi ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Abdi Dar ibn Qusay al-Qurashi radiyallahu anhu. Sahaba huyo ndugu zangu ambaye atakayemzungumzia alikuwa anaitwa Mus'ab ibn Umair, mtoto wa Hashim, mtoto wa Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Dar, mtoto wa Qusay, ambaye alikuwa ni kijana mbichi, kijana wa Kikuraishi. Haya ndio alikuwa maisha anayoishi kabla ya Uislamu wake. Ndugu zangu, alikuwa ni kijana anapendeza, alikuwa na dalili zote za kuonyesha kwamba ni kijana ambaye ameneemeka, wazazi wake wanajitahidi usiku na mchana, lakini wallahi aslama qadiman wanabiyu sallallahu alayhi wasallama fi dari al-Arqam. Alislimu mapema sana kijana huyu Mus'ab ibn Umair, mapema, bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama angaliki anafanya dawa ya kujificha ndani ya nyumba ya Abu Arqam. Alikuwa na bado anajificha. Hiyo nyumba ndio ilikuwa kama vile msikiti, ndio ilikuwa markaz, ndio ilikuwa wanajikusanya Mtume na maswahaba. Na kwa kuingia hapo watu wanajificha, unatokea za huku mmoja anakuja tayari unaingia, mwingine anatokea huku anakuja anaingia. Kwa lugha yetu nzuri ya Kirundi, yani mtu anakuja gwarasoboka, yani mtu anabunda bunda, anajificha ili aingie katika nafasi. Ndivyo walivyokuwa wanaishi zama hizo maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kukimbia shari za washirikina wa Makka. Lamma samia bilislami dakhala fihi mubasharatan. Wallahi, roho ambazo za kumjua Allah, masikio yake Uislamu ulipogonga tu kwenye masikio yake mubashara, hakusita kijana huyu alislimu, akawa ni katika watu wa mwanzo ambao walioingia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anatangaza ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hao ndio wale ambao aliwaongoza Allah tabaraka wa taala kwa uongofu ambao Allah aliwapa, na nyinyi mnatakiwa muwaigie, hasa vijana. Huyu alikuwa ni kijana mwenzenu, alikuwa ni kijana ambaye anapendeza, alikuwa ni kijana ambaye ana tamaa zote ambazo wanazo watu leo, lakini akawa ameingia katika dini ya Allah.
Wa kana ya'lamu annahu sayuslabu naim alladhi huwa fihi, na aliingia anamjua mama yake, anamjua baba yake, alislimu, anaingia ndani ya Uislamu, anajua ya kwamba mazuri yote ambayo iko nayo, neema zote ambazo iko nazo, mavazi, viato, mafuta uzuri na kadhalika, anajua tu nikijulikana nitanyang'anywa vitu vyote. Wasaufa yubaddalu haluhu, na hali yake itabadilika. Minal izzi ila dhulli, itabadilika kwa mtazamo wa karibu na wa binadamu, itaonekana ametoka kwenye utukufu ameelekea kwenye udhalili. Wa minasiati ila dhiq, itaonekana kwa mtazamo wa karibu alikuwa na wasaa wa maisha, sasa hivi anaishi maisha ya dhiki. Wa minan naimi ila aljahim, itaonekana kwa mtazamo wa karibu kwamba atatoka katika maisha ya neema aishi katika maisha kama kwamba yumo ndani ya moto. Wa minarahati ila taabi, itaonekana kwa jicho la karibu ya kwamba maisha anayoishi ametoka kwenye raha ameingia kwenye tabu. Wa minalghina ila alfaqri, na itaonekana kwa mtazamo wa karibu kwamba ametoka kwenye ufakiri, kwenye utajiri ameelekea kwenye ufakiri. Haya ni matarajio ya binadamu kwa maisha aliyokuwa anaishi kijana. Yote haya anayajua kwamba maisha yangu yatabadilika, maana baba wala mama na hasa mama yake hatomkubalia kutoka katika dini yao ya kuabudu masanamu, atia msikia ameenda katika dini ya Kiislamu, akajua nitaporewa vitu vyote, nitanyang'anywa vitu vyote. Lakinahu athara al-akhirata ala dunya, lakini kijana huyu Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu alivyochukua uamuzi wa kutoka katika dini ya ushirikina na kumwelekea Allah na mtume wake, aliifadhilisha akhira zidi ya dunia. Basi kijana akawa anaishi hivyo, ni Muislamu, lakini mwanzoni alilazimika kujificha. Mwanzoni akawa anajificha, hataki watu wajue. Lakini siku moja, ndugu zangu Waislamu, yuko anasali, akapita jamaa mmoja katika washirikina, akawa amemuona kijana Mus'ab na mnavyo yuko anafanya ibada. Jamaa huyo alikuwa anaitwa Uthman ibn Talha. Akamuona Mus'ab yuko anasali, na huyu jamaa si Muislamu. Akapeleka ripoti haraka mpaka kwa mama yake na Mus'ab ibn Umair. Walamma alimat bihi ummuhu, mama yake alivyojua kwamba kijana tayari kesha kuwa Muislamu, wakanat tuhibbuhu hubban shadida, na mama alikuwa anampenda kijana wake mapenzi ya hali ya juu. Hawalat an tuthniyahu anil Islam, mama alijitahidi ili kumnasua, ili kumwepusha, ili kumwachanisha na Uislamu. Mwanzo akamwendea taratibu, anamlingania mwanaye, kwani unakosa nini kijana wangu? Unasumbuliwa na kitu gani? Unahangaishwa na kitu gani? Mbona kila unachokihitaji mimi ninakupa? Kwa nini unaacha dini ya mama yako? Kwa nini unaacha dini ya baba yako? Unafata nini kule? Mama akaenda kwa maneno mepesi, lakini akajikuta yuko anagonga kwenye mlima. Kijana msimamo wake haubadiliki, msimamo wake hautetereki. Mama akaendelea, walisanu haliha, akawa kama kwamba ndani ya nafsi anamwambia mwanaye, la tatashaddad, mwanangu, ya bunaya, acha kugang'ania katika dini hiyo. Madha turidu min hadha dini, unataka nini katika dini hiyo? Aturidu an tamnaa nafsaka min alghina wa min an-nisa wa min ash-shahawat. Kama kwamba mama anamtazama kijana wake, na ndio hali ya wazazi wengi leo. Kijana ambaye amefuata dini wanamshakia nyumbani.
Kijana ambaye yuko kwenye dini wanamuona hayuko sawa, bali utashangaa wanakuja wakina shangazi kaja kuja kumuuliza na wanamfanyia baraza. Mbona tunasikia vijana wenzako wote, huyu amebebesha mimba huku, mwingine amebebesha mimba huku, mbona wewe hatujasikia habari zako? Kwani kuna nini? Mama yake na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, kijana huyu mama yake anahangaika, nafsi inahangaika kama kwamba anamwambia kijana wake, unatafuta nini mwa hiyo dini? Haujui kwamba hiyo dini itakuziwia leo? Maana watu wengi wanajua bana, hii dini maana ukiingia emo habari za kusikiliza kamziki utaambiwa haramu. Kila ukigusa huku kutakuongea na mwanamke utaambiwa haramu. Ukifanya kopinaje utaambiwa haramu. Yaani mtu ukitaka kujisikilia kula raha utaambiwa haramu. Kila kitu utaambiwa kwamba ni haramu. Mama kama kwamba yuko anamlingania mwanae, roho yake mama inahangaika. Inna dina yubiduka anha, haujui kwamba hiyo dini itakutenga na starehe zako zote hizo. Wayamnauka minha, itakuziwia na raha. Wa anta ta'lam, mama kama kwamba anamwambia kijana wake, bila shaka unajua anna alhayata la tasfu illa bihadhihi al-umur, maisha hayawezi kuwa mazuri isipokuwa mpaka uwe na hizo starehe, uwe na raha. Ukitaka kusurvive una survive kama wanavyosema vijana, kwa wanawake, kwa wanaume, kwa ukitaka kunywa pombe, ukitaka kuvuta bangi, kila ambacho unataka. Ukiingia katika dini, dini itakuziwia. Lakinna Mus'aban ya'lamu anna ma harramahu Allahu alayhi fi dunya sawfa yajiduhu inda Allahi fil janna. Lakini kijana, ndugu zangu, alibaki na msimamo akijua ya kwamba kila kile ambacho Allah alimharamishia hapa duniani, basi Allah tabaraka wa taala atamwandalia huko ndani ya pepo. Allahu akbar. Na maisha ni haya, ndugu zangu vijana, kujua kwamba unaviacha hivi sio kwamba umedhalilika, sio kwamba umeangamia, sio kwamba umejinyima raha, hapana. Lakini yote ambayo umeyaacha Allah subhanahu wa ta'ala atakuandalia huko. Mus'ab aliyajua haya kwamba haya yote ambayo nimeharamishiwa, yote niliyokuwa nayafanya, lakini nitalazimika kuyaacha, nitayakuta mbele ya Allah. Amma alghina fasawfa yasma'u alhura alain, ama ikiwa ni mwimbo unataka, wako mahuru alain, sio mahuru tin. Ya rabbal alamin, leo watu wanasumbuliwa na mahuru atin, matope matupu ndio yanatusumbua. Wako mahuru alain, wanawake ambao Allah amewaandaa huko. Kwa hivyo ikiwa utaacha mambo yapo, utapata mimbo huko, utaimbiwa na mahuru alain. Na kama ni shida ya mwanaume au ni shida ya mwanamke, utampata huko akhera yule ambaye mwenye kumaliza kiu cha mwenye kiu na tamaa ya mwenye tamaa. Bas, habari yake ilipojulikana sasa, ndugu zangu Waislamu, familia ikajikusanya. Wama in alimu hatta awthaquhu waadhabuhu muhawilina saddahu an dinihi, walipoelewa tu hilo jambo kwamba kijana kesha kuwa Muislamu, aliitwa Mus'ab ibn Umair, akawekwa kwenye familia, akala akanasihiwa. Alivyokataa alifungwa pingu kijana. Wakajaribu njia zote za kumziwia na kumtoa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wahakadha takhalla an mata'i dunya wakhtara lilkhuruj. Na hapa kijana, ndugu zangu, akafungiwa kila kitu. Zile nguo alikuwa akibadilisha kama yanavyobadilika masaa, nguo zote akanyang'anywa. Viatu alikuwa akibadili, akanyang'anywa viatu vyote. Mafuta uzuri akanyang'anywa, vitu vyote vilikuwa amempa wakamnyang'anya. Akajikuta alijivua na starehe zote za kidunia, akabaki amefungwa, yumo ndani ya gereza, wanamnyima chakula, wanamwadhibu. Yote hayo kwa ajili ya dini hii ya Allah tabaraka wa taala, wakitaraji huyu ni kijana hawezi kukubali kubaki bila kivazi kizuri, hawezi kukubali. Leo ni wangapi leo katika vijana wanasumbuliwa tu na kivazi?
Imetoka nguo mpya, roho zinakuwa ziko juu, roho ziko juu. Ni wangapi leo vijana wanasumbuliwa na simu? Simu tu, maana mtu anatembea na Android, wengine zinaitwa phantom, mizimu hiyo. Yaani mtu anatembea. Zamani si kidogo hapo mbele tulikuwa tunaweka maekuteri, sasa hivi hakuna cha ekuteri, mtu anaweka sijui Bluetooth inapigwa hapo, unakwenda tu. Yaani mtu unamuona amesumbuliwa. Sio haramu hayo kuyafanya, sio haramu mtu kuwa na simu, sio haramu kijana kuwa na Bluetooth, eleweni vizuri. Lakini wengi maskini hayo yamekuwa ni chanzo cha kuwasumbua mpaka wanatupa msimamo. Ni wangapi kati ya kina dada ambao wako tayari kuvua nguo zao falmuradi apate simu tu, aipate kwa hali yoyote ile, na yeye aonekane kwamba anatembea na simu. Aibu iliyoje kwako wewe, aibu iliyoje kwako ambao unavunja utu wako juu ya kitu kidogo. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, kijana bado mbichi, miaka 10 na bado mbichi, ndo wakati anahitaji mambo ya starehe, lakini kwa kuwa alimwelekea Allah kwa moyo wake, kamwelekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wake, vyote hivyo alikubali kujivua, akaishi maisha ya gerezani, anateswa mpaka ilivyofikia siku, ndugu zangu, yuko ndani ya gereza akapata habari ya kwamba maswahaba wanaanza kufanya hijra, wanahama kutoka Maka kuelekea Habasha, kuelekea Ethiopia. Hapo ndo kijana alipambana, ndugu zangu, wakhtara lilkhuruji min mihbasihi waltahaqa bisahabati almuhajirina ila alhabasha. Hapo alifanya nguvu akatoroka kutoka kule kwenye gereza lake kwenye alikuwa amefungwa, akenda akajiunga na maswahaba, naye akawa miongoni mwa watu walifanya msafara wa kuhamia Habasha. Hana chochote ndugu zangu, nguo ambayo alikuwa amevaa ndio hiyo hiyo tumebaki nayo tu. Huku aliishi maisha mazito, maisha ya dhiki. Ni kijana ambaye amezoea maisha ya neema, lakini kwenye ameenda mambo ghafla yakambadilikia, lakini roho yake haikubadilika, akabaki na Allah. Wa inda audatihi maa almuslimina ila Makka, na iliwafikia wakapata habari kwamba Maka kidogo hapana usalama fulani, na habari ikenda sio sahihi, wakawa miongoni mwa wenye kurudi katika mji wa Maka, na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu naye akawa amerejea Maka. Wakakuta hali Maka bado ingali mbaya, bali imezidi kuwa mbaya zaidi. Huyo wakati, ndugu zangu Waislamu, maswahaba ni wengi, watu wazima, wazee, vijana, lakini waona maajabu. Baathahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama ila almadinati maa alansari fakana awwala safirin fi lislam wa awwala almuhajirina ila almadina. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akamchagua Mus'ab ibn Umair baina ya wazee, baina ya vijana, baina ya maelfu, akamchagua yeye ndiye atasafiri pamoja na watu wa Madina, maansar, akawa ndiye ambasader wa kwanza, mwakilishi namba moja wa Uislamu katika mji wa Madina, na ndiye wa kwanza kufanya hijra kuelekea Madina, kwenda kuwafundisha watu wa Madina, kwenda kuwasalisha watu wa Madina. Kwa nini Mtume kamchagua huyu kijana? Kama kwamba Allah anamuonyesha roho ya kijana na mnavyo amejitoa muhanga, akaacha mambo yote, dunia yote kaitupa nyuma ya mgongo. Ni wangapi leo wako tayari kuyafanya hayo, ndugu zangu katika vijana? Ni wangapi wako tayari kufanya muhanga? Watukufu Waislamu, watukufu vijana, dini hii haiendi isipokuwa kwa sacrifice, dini haiendi isipokuwa kwa mihanga. Allah akatangaza, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamaa almuhsinin. Hatuwezi kufanikisha si katika dunia wala katika akhera isipokuwa mpaka pawe mihanga kwa ajili ya hii dini. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama Akamchagua Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, yende awe kijana, yende akawafundishe Muhajiri Maansar, watu wa Madina. Kijana bado mdogo, lakini roho yake imemjua Allah, roho yake inamjua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Akaelekea katika mji wa Madina. Katika mji wa Madina, ndugu zangu, waqad jadhaba biuslubihi layyin khalqan kathiran min ahli almadina. Wallahi, kijana huyu alipofika Madina, kwa uslubu wake wa dawa iliyokuwa laini, mawaidha yake mepesi, mawaidha yake laini, njia za kuwalingania watu alizotumia huyu kijana, aliwavuta wengi katika watu wa Madina, wakaingia katika dini ya Allah. Fadakhalu afwajan fi dini llahi ala yadaihi, wakaingia katika dini ya Allah watu wengi, ndugu zangu Waislamu, kupitia huyu kijana. Kijana mdogo anabeba majukumu ya mji wa Madina juu ya kichwa. Leo ni wangapi ndugu zangu vijana, hata jukumu la kuwa imamu unakimbia eti? Vijana kia anaonekana mbele ya watu watanchunguza sana eti, naokopa hilo. Sasa wewe unaokopa macho ya watu? Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Allah anatoa lawama watu wanawaokopa watu, wanashindwa kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Mus'ab anabeba majukumu ya mji mzima. Tahmilu Mus'ab ibn Umair fi sabili imanihi shadhafa al-aish ba'da an-ni'ma. Kijana huyu ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya imani yake na kupigania imani yake alikubali kuishi maisha ya dhiki, alikubali kuishi maisha ya tabu baada ya neema alizokuwa emo. Mwanzo dunia ilikuwa inaonekana inamfuata, lakini sasa baada ya kuslimu inaonekana kwa mtazamo wa kibinadamu kama dunia imemkimbia. Sasa anaishi maisha ya tabu. Yasifu rafiquhu fil hijra ila alhabasha, rafiki yake na Mus'ab ibn Umair wakati wanafanya msafara wa kuhama kutoka Maka kwenda Habasha, rafiki yake ambaye anaitwa Amiru ibn Rabia radhiyallahu anhu anatoa sifa, kaifa raa Mus'aban, alivyomuona Mus'ab katika safari, wanaelekea Maka, ametoroka gerezani, wanaelekea Habasha, wanaelekea Ethiopia. Alimuona warijilaihi takturani daman min mashaqati safar. Wallahi, aliona damu inachiririka kwenye miguu ya Mus'ab ibn Umair, yani anatembea viatu tena hana. Na kwa kuwa alikuwa ni kijana amezoea maisha ya raha, miguu yake ilikuwa ni milaini, ni tofauti na wale maswahaba ambao amezoea maisha yake, maisha ni ya tabu, anajitembelea miguu chini, hana wasiwasi. Lakini huyu ambaye alizoea kuvaa viatu, huyu ambaye alizoea maisha ya raha, sasa wako katika msafara, wanatoka Maka wanahamia Habasha, wanaelekea Habasha. Amir ibn Rabia anatuambia, nilishuhudia kwenye miguu matonya ya damu yanachiririka kwa shida ya safari. Mus'ab ibn Umair, damu zinachiririka, damu zinateremka. Hina kana raqiqa albashara, kwa kuwa alikuwa na ngozi nyepesi, hakuzoea matatizo kama vile wenzake. Maswahaba wengine walikuwa wameshazoea, hali yao ni njaa, shida, matatizo, wamezoea. Lakini Mus'ab ibn Umair kaanza maisha mapya, damu inachiririka kwenye miguu yake. Yote haya ndugu zangu hayakumvunja nguvu wala hakurudi nyuma kwenda kwamba bwana, acha mimi naona hali imekuwa ni nzito, acha nirudi kwa mama bwana, acha nikaombe msamaha, nione kama watanisamehe, watanirejeshea yale niliyokuwa nayo katika mambo ya neema. Hakujali hayo, msafara aliendelea, damu inachiririka kwenye miguu. Ilikuwa inafikia ndugu zangu Waislamu, inavuliwa lukitambaa ndo anafunga kwenye miguu ili basi kumsaidia ile harara, joto la mchanga asilisikii, maana kwake ilikuwa ni shida.
Lakini Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu anatupa ingine sifa, ndugu zangu, ya kijana huyu. Anatuambia kana Mus'abu ibn Umair an'ama ghulami Makka. Alikuwa Mus'ab ibn Umair ni katika vijana ambao wenye neema katika mji wa Makka, na alikuwa ni kijana ambaye ana mavazi aina tofauti anapewa na wazazi wake. Anasema lakini baada ya kuslimu, baada ya kuwa Muislamu, laqad raaituhu, Saad ibn Abi Waqas anasema wallahi ilifikia mimi ninamuona namtazama Mus'ab ibn Umair, laqad raaituhu juhida fil islami juhdan shadida, nimemuona katika Uislamu amepata dhiki ya hali ya juu, amekabiliwa na shida. Hata laqad raaitu jildahu yatahashafu kama yatahashafu jildul hayya. Wallahi, anaeleza Saad ibn Abi Waqas kwa madhila ambaye alimpitia, shida ambazo zilimkabili Mus'ab ibn Umair. Anasema wallahi, ilifikia wakati namuona Mus'ab ibn Umair amegeuka, ngozi yake imepauka, ngozi yake imechubuka, ngozi yake imekuwa na magamba kama vile ngozi ya nyoka. Yaani mtu inamenyeka menyeka, kijana amegeuka, hali yake imegeuka, amekuwa ni mwingine, utawaza ngozi ya hana tena yale mafuta mwili wake ulikuwa amezoea kujipaka, hana wallahi, hana mafuta uzuri, bali hata nguo hana. Saad ibn Abi Waqqas anasema nimemwona Musa mpaka machozi yanateremka maswahaba, ngozi imegeuka, unawaza ni ngozi ya nyoka, gisi nyoka inajichubuaga, ngozi imekuwa ni magamba. Musa kageuka. Haya yote ndugu zangu vijana, hayakumvunja nguvu kwamba arudi nyuma, hakurejea nyuma, bali aliendelea na msimamo wake, aliendelea na jitihada zake, aliendelea na kutumikia hii dini ya Allah tabaraka wa taala, hakuvunjika moyo. Tazama leo vijana, nani yuko tayari kukabiliana na hali hii? Leo Uislamu unatushinda na hatuna matatizo yoyote. Uislamu leo unatushinda, hatuna matatizo yoyote, bali kijana ameona bora leo afanane na wasanii, afanane na waimbaji mziki, afanane na wacheza mpira, afanane na wapigana ngumi, sijui mambo ya ghafla, mambo ya upuuzi. Kijana ndio anaona hao ndio watu wa kuigia. Na vijana wengi maskini jitihada zao zimeelekea huko huko. Msikilize kijana mwenzenu, miaka 10 na Mus'ab ibn Umair anaacha vyote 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 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kuna haja vijana, iko haja, iko haja mjitambue, iko haja mjielewe kwamba Uislamu unakuhitajini, kwamba Uislamu unakutizameni, kwamba Uislamu unakuhitajini. Jitihada yenu inahitajika ionekane katika Uislamu. Utasema nini mbele ya Allah? Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh, watu aina saba watakuwa chini ya kimvuli cha Allah hiyo siku ya masiku, siku ya Kiyama. Ashamsu kuwirat, annujumu nkadarat, albiharu fujirat, alquburu bu'thirat. Siku nzito, jua litateremka, nyota zitapuchukika, bahari zitawaka moto, kaburi zitapasuka, watu wanafufuka. Hiyo siku ndugu zangu, kuna watakao kuwa chini ya kivuli cha Allah. Moja kundi ni moja katika hao, washabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana ambaye atakaye alimalizia ujana wake katika ibada ya Allah. Vijana, vijana, fursa mnayo mikononi, fursa mngaliki mkonayo, fursa mkonayo mikononi, msiichezei. Na wallahi ukiichezea fursa hii muujana, Allah akikukirimu maisha marefu utaijutia muzee. Ni wangapi katika wazee ambao walivuruga ujana wao, leo maisha yao ni maisha mazito, magonjwa ya hapa na pale, matatizo ya hapa na pale. Kwa nini? Walimacha Allah muujana, Allah naye akawatupilia muuzee. Lakini ukimkumbuka Allah muujana, ukamtumikia Allah muujana, muuzee wako Allah hatokutupa kwa hali yoyote ile. Mkono wa rehma ya Allah utakuwa uko juu yako. Mus'ab ibn Umair hali yake ya kimaisha inabadilika, ngozi inabadilika, amepauka, mwili ngozi imekuwa nyingine. Lakini haya yote ndugu zangu hayakumgeuza, hayakumfanya amwache Allah tabaraka wa taala. Walaqad raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madinatil Munawwara. Ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikaa na sahaba zake kiram, famarra bihim Mus'ab ibn Umair. Wallahi Mus'ab akawapitia mbele yake, yuko katika shughuli zake na harakati zake, maskini kijana anapita pita, kapita mbele ya Mtume na maswahaba wameikaa. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama anayainua macho kumtazama kijana, wa alaihi thiyabun muraqaun bali, anamuona kijana Mus'ab ibn Umair amevaa nguo yenye viraka, amevaa nguo yenye kuchanika chanika, amevaa nguo yenye kuchuja, amevaa nguo imepauka, amevaa nguo mbovu kabisa. Akarudisha fikra nyuma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kukumbukia maisha ambayo kijana alikuwa anaishi huko mwanzo, kufikiria maisha ambayo kijana alikuwa anaishi. Maswahaba wakamsikia Mtume anasema, na huku macho yake mawili yakidondoa machozi. Mtume akasema, laqad raaitu Mus'aban hadha, nilipata kumuona Mus'ab huyu ambaye mnamuona hivi leo, huyu ambaye mnamuona hivi leo, nilipata mimi kumuona huko. Wama bimakkata fata an'ama inda abawaihi minhu, na katika mji wa Maka mimi nilipata kumuona Mus'ab, hakuna kijana ambaye alineemeshwa na wazazi wake kama yeye, hakuna kijana ambaye alifadhilishwa na wazazi wake kama huyu kijana. Lakini ona leo Mus'ab anavaa viraka kwa ajili ya Allah, anavaa viraka kwa ajili ya sunna, anavaa viraka kwa ajili ya hii dini, miguu chini anatembea. Alikuwa anavaa nguo moja tu, ndio amebaki nayo nguo moja, anafunga, kwa lugha yetu anasema ni rubega, ndio anafunga hapa kwenye shingo. Kijana ambaye alikuwa ni saperi, kijana ambaye alikuwa anabadilisha mavazi kama anavyo masaa anavyobadilika. Mtume anamuona anapita mbele yake, yuko pamoja na maswahaba, anawakumbusha, wallahi laqad raaitu Mus'aban hadha, huyu Mus'ab mnayemuona hivi leo mahali yake, mnamuona leo anavaa viraka, mnamuona leo nguo zake zimechanika, mnamuona leo hata viato hana, mnaona leo ngozi yake imebadilika. Nilimuona mimi Maka huko, hali ya kuwa hakuna kijana mfano wake, hakuna kijana ambaye amemsogelea huyu kijana, na mnavyo wazazi wake walivyokuwa wamempodoa. Walamma waqa'at ma'rakatu Uhud, na ilivyofikia sasa ndugu zangu vita ya Uhud, fil ami thalithi min alhijra annabawiyati, katika mwaka wa tatu tangia mtume kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, ilivyotokea vita ya Uhud. Na vita ya Uhud ndugu zangu, washirikina walikuja na roho mbaya ya kujilipiza kisasi kutokana na vita ya Badr. Maana vita ya kwanza, vita ya Badr, walipigwa kipigo kikubwa, wakaja sasa na roho mbaya, wamejiandaa sio kawaida, ili na wao wajilipize kisasi. Katika hiyo vita ilivyotokea ndugu zangu, sharaka Mus'ab ibn Umair musharakata al-abtal. Allahu akbar! Mus'ab ibn Umair pamoja na ufakiri wake, pamoja na hali yake nzito, na yeye alishiriki katika wale ambao walikuwa tayari kwenda kuipigania dini ya Allah. Hapa ndugu zangu, Sio ile mtu umetoka tu unaenda kutoa mawaidha unarudi nyumbani. Ni kwenda kwenye unakwenda kuna uwezekano usirudi. Ni kwenda unaenda vitani, au ukirudi ukarudi umekuwa kilema, au ukirudi ukarudi umebadilika. Ilikuwa inatokea vita moja tu, mji wa Madina majina yanabadilika. Unasikia kina mama wengi wameitwa ni wajane na watoto wengi wanaitwa ni mayatima. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu alishiriki katika vita, kushiriki kwa kishujaa. Wahamalahu al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama rayat almuslimina, na mtume alivyokuwa anamjua huyu kijana moyo wake wa ushujaa, alivyokuwa mtume anamjua huyu kijana moyo wake wa ushujaa na imani yake, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akachukua bendera ya Waislamu akamkabidhi Mus'ab ibn Umair. Allahu akbar! Huyo ndo ujana vijana, huyo ndo ujana. Unaonekana kunako mambo ya Mola wako Allah tabaraka wa taala, unaonekana kunako mambo ya Allah. Ujana sio kwenye mpira, ujana sio kwenye sinema, hapana. Ujana sio kwenye miziki, ujana sio kwenye mambo ya usanii. Ujana ni kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Msikilize kijana, hamalahu al-Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama rayat almuslimin. Mtume anachukua bendera, ilikuwa sio jambo lepesi. Anachukua bendera anamkabidhi kijana, na aliyekuwa akipewa bendera alikuwa na daraja nyingine. Imethibiti wakati mmoja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wako wanajiandaa asubuhi, wataamkia kwenda vitani, usiku jioni, Mtume mbele ya maswahaba akawaambia, la utiyanna rayata, kesho ntampa bendera rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, ntampa bendera yule mtu ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Allahu akbar! Sikiliza daraja ya kupewa bendera. Nabii anasema kesho asubuhi ntampa bendera yule ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwa mara ya kwanza maisha yake anasema, sijawahi kutamani uongozi, sijawahi kutamani kuwa mbele mbele, lakini hiyo siku nilitamani na mimi niwe miongoni mwa wale wanaopendwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, iliyofika asubuhi mimi nikawa niko mbele kwenye maswahaba, yani mtume akija nasununuka ili anione anichague mimi. Umar anafanya sababu ili achaguliwe, lakini akachaguliwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Katika vita ya Uhud, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anachukua bendera ya Uislamu anamkabidhi nayo kijana mdogo Mus'ab ibn Umair. Walivyoingia uwanjani, ndugu zangu, na kama mnavyokumbukia historia ya vita ya Uhud, palikuwa maswahaba ambao takriban 50 wako juu ya mlima ambao Rasul aliwaambia tukishindwa tukishinda mwe msitoki hapa. Walivyoona walikuwa juu ya mlima, wakaona washirikina wanaanza kukimbia, wakashauriana kuteremka. Mmoja wao akawakumbusha, mnasahau wasia wa Mtume, alituambia tukishinda au tukishindwa msiteremki hapa. Wengine wakasema alikuwa ameyasema tu juu vita ilikuwa haijaanza, lakini hivi tayari vita imekwisha, aona washirikina wanakimbia. Wakateremka wengi wao waliokuwa juu ya mlima, washirikina wakapata fursa ya kuwatokea Waislamu nyuma. Mizani ya vita ikabadilika. Ushindi ulikuwa mikononi mwa Waislamu, lakini ghafla mambo yakabadilika, mambo yakawa mengine. Waislamu wakawa wanapigwa kwa mbele na kwa nyuma, wanachanganyikiwa Waislamu. Huyo wakati wengi katika maswahaba walichanganyikiwa, wanaona mishale inatokea mbele, nyingine mishale inatokea nyuma. Sasa wanajiuliza ni wale wenzetu walikuwa juu ya mlima, kumbe Abu Sufyan alitokea za huko, Khalid ibn Walid alitokea nyuma, Abu Sufyan akabakia mbele yao. Waislamu wakajikuta ni mfano wa msumari, ni mfano wa msumari uko baina ya nyundo na jiwe.
Baina ya nyundo na jiwe, yani unapiga kuingia hauingii, na huku juu ni nyundo. Waislamu wakachanganyikiwa, mpaka wengine ikabidi kwanza watoke kwenye uwanja wa vita ili waende wakafikirie vizuri. Lamma takhalkhalat sufufu lmuslimina, zilipochea sasa safa za Waislamu, Waislamu walipochea hali yao ikawa imebadilika. Asbahat aljaulatu lilmushrikina, wakawa washirikina ndio wanatamba sasa kwenye uwanja, Waislamu wamechanganyikiwa. Huyo wakati kuna wale waliorudia nyuma, lakini wallahi Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wanatuambia baqiya liwa'u fi yadi Mus'ab ibn Umair yumsikuhu biquwa wa thibat. Watu wenzako wamechanganyikiwa, wengine wamerudi nyuma, wengine hawajua wanakwenda wapi. Bendera ilibaki kwenye mkono wa Mus'ab ibn Umair, ameishika imara, hakutetereka. Kijana yuko na bendera, na asili ya bendera ndio inaonyesha wapi Waislamu wamesimama. Maana bendera ikianguka haitojulikana jeshi la Waislamu liko wapi. Mus'ab alikataa hicho kitu, akabaki bendera ameiweka juu. Ndugu zangu, wayudafiu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha anakwenda anakinga kifua kumziwia na kumhami mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukipigwa mshale umpate yeye, ukipigwa ukirushwa mkuki umpate yeye. Anakinga kifua, anakinga mgongo, akimhami mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Huyo wakati ndugu zangu, hali imekuwa ni nzito kwenye uwanja. Aqbala ibn Qami'a, akatokea jamaa mmoja mushriki anaitwa Ibn Qami'a. Alikuwa ni kafiri mbaya mwenye chuki kubwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alivyomuona Mus'ab ibn Umair yuko na bendera, akachanganyikiwa, akajua huyu ndo mtume, akawa amemfuata anamshambulia kwa kasi. Mus'ab ibn Umair ameishika bendera kwa mkono wa kulia, anaiweka juu kuwaonyesha Waislamu, jamani, njooni hapa ndo kwenye mtume yuko, njooni. Anawaita wenzake, bendera anaiweka juu. Huyo mushriki akaja, ndugu zangu, fadharaba yadahu lyumna faqata'aha. Wallahi, akaja na upanga akapiga kwa nguvu kwa ule mkono wake wa kulia ambao ameshika bendera, mkono ukakatika ukaanguka chini. Kijana kwa ajili ya hii dini. Kisha na sisi mashallah tunamwomba Allah, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tumekaa kwenye kiti ete, yani kijana, unajua wewe dini yako ni mpodo tu eti, dini yako ni ya kiaina aina tu, utaingia msikitini kusali, unatoka unakuwa umemaliza. Bado katika hali hiyo, ndugu zangu, kijana huyu akapigwa upanga, mkono unakatika kutoka kwenye mwili wake, unaanguka chini. Ni ishara ya kwamba bendera itaanguka. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu alikataa kuona bendera inaanguka, bado angaliki hai. Baada ya mkono wake kukatika, wa Mus'ab yuraddidu qawla alhaqi subhanahu wa ta'ala. Huo wakati mkono umekatwa, kijana, aya inateremka kwenye mdomo wake, kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama Muhammadun illa rasul. Anaisoma hii aya, mkono umeshaanguka chini. Anaisoma hii aya, mkono umeshakatwa. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah. Kad khalat min qablihi rusul, wameshapita wengi kabla yake mitume.
Afa imata, ikiwa mtume atakufa, au kutila, au akauliwa vitani. Afa imata, akifia kitandani kwa ugonjwa, au kutila, au akauliwa vitani. Inqalabtum ala aqabikum, njoo Waislamu mtarudi nyuma kwenye visigino vyenu, muache Uislamu, muache Uislamu, muiache dini ya Allah. Anaisoma Isa aya kwa sauti ya juu kuwazindua ndugu zake Waislamu. Mnarudi nyuma, mnarudi nyuma. Mtume akifa ndo mtaacha Uislamu? Ya Rabbi, waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a, atakayerudi nyuma elewa kwamba amdhuru Allah kwa chochote. Wasayajzi llahu ashakirina, na Allah yuko tayari kuwalipa wale wenye kushukuru. Musa beko anaisoma hii aya, ndugu zangu Waislamu. Thumma akhadha liwaa biyadihi lyusra, kisha alikataa upanga, bendera isianguki chini, akaishika sasa kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kulia tayari huko chini, umeshamtangulia ndani ya pepo, bado mwenye nao angaliki duniani. Akainua tena bendera kwa mkono wa kushoto, akauweka juu, akaiweka juu. Huo wakati ndugu zangu Waislamu, fadarabahu Ibnu Qamia, yule jamaa mkafiri akarudi tena akampiga, darabahu yadahu, daraba yadahu lyusra, akapiga upanga kwa nguvu kwa ule mkono wake wa kusoto, faqata'aha, na mkono wa kusoto ukaanguka chini, amebaki vipande Mus'ab ibn Umair, vipande, mikono tena hakuna, lakini anaitema bendera, hakubali bendera ianguke chini, bado angaliki mzima. Tutasema nini sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala hiyo siku ya masiku? Vijana, utakuwa na hoja gani mbele ya Allah? Msikilize kijana mwenzako, mikono inakatwa inaanguka chini, lakini fikra yake sio kupigania maisha yake, fikra yake ni Uislamu. Nitafanyaje ili bendera isianguki chini? Ile mikono yake miwili ya vipande, ndugu zangu Waislamu, anainama anaiziwia ile bendera. Wadammahu biadudaihi ila sadrihi, kwa vipande vyake viwili vya mikono akaibana ile bendera kwenye kifua chake, anaiziwia isianguki. Anakataa kijana, bendera isianguki, bado angaliki hai. Utasema nini mbele ya Allah? Vijana wa Kiislamu leo watazame, mtu ana programu zake. Bana, mimi programu za kufanya mazoezi anakwenda, programu za kufanya nini, lakini programu ya dini yake hamna maisha yake. Madha sataqulu amama Allah, siku utasimama mbele ya Allah utasema nini kijana? Utasema nini? Utajitetea kwa jambo gani ewe kijana? Msikilize Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, akaikusanya ile bendera, mikono yake vipande imebaki, akaibana kifuani. Waislamu waone, jamani, bado bendera ingali juu, njooni tupambane, bado bendera haijaanguka, njooni tupambane. Thumma hamalahu alayhi thalitha faanfadhahu ila sadrihi, yule kafiri akaja kwa mara ya tatu akampiga mishale kifuani mwake, kifuani mwa Mus'ab, piga mishale mingi, piga mikuki, mara hamwelewi huyu mtu ni wa sampuli gani, huyu mtu ni wa modeli gani, huyu mtu ni wa aina gani, ni kijana gani huyu? Kwa hivyo akapiga mishale mingi kifuani, akarusha mikuki mingi kifuani. Wa waqa'a Mus'ab ibn Umair shahidan mudarrajan bidimaihi, akaanguka chini kijana taratibu. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kufika chini kabla ya bendera. Wallahi ndugu zangu Waislamu, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Acha mimi nife kwanza, lakini bendera itaanguka baada ya mimi kufa. Wako wapi vijana wa Kiislamu watakaotoa sura kama vile hii? Ndiyo maana tumesema vijana tuwe na vikao, tukumbushane, mjitambue, muione nafasi yenu katika Uislamu, muione daraja yenu katika Uislamu. Juhudi yenu inahitajika, Na nafasi kubwa Uislamu kuwapoteza vijana ni katika misiba iliyokuwa mikubwa kupita kiasi, na vijana wakiamka ni nusra iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, Mus'ab alianguka chini akafa shahidi, mwili mzima umejaa damu tu, umejaa damu. Allah anasemaje katika Suratu Al-Ahzab aya ya 23? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza tangazo la Allah. Minal mu'minina rijal. Naam wallah, naam wallah, minal mu'minina rijal, muaminifu wako wanaume, muaminifu wako wanaume. Hii aya haizungumzii wanaume tu. Hii rijala hapo wamefasiri wanachuoni wengi wa tafsiri, inaingia wanaume na wanawake ambao wenye wako tayari kufanya mihanga, kuzitoa nafsi zao, kupambana kwa ajili ya hii dini. Minal mu'minina rijal, Allah anatangaza minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Allah anatangaza minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu wako wanaume ambao walisadikisha ahadi zao mbele ya Allah, walikuwa ni wakweli mbele ya Allah kwamba taipigania hii dini, na kweli walipigana mpaka pumzi ya mwisho. Miongoni mwao wako ambao wamekwisha kufa na wengine man yantadhir, sio wako nyumbani, wako uwanjani wanasubiri kupambana kwa ajili ya hii dini, wala hawakubadili msimamo. Hadithi ambayo tutakayomalizia vijana ni hadithi ambayo inatia uchungu sana. Liman kana lahu qalb au alqa sama wa huwa shahid, kwa wale ambao bado roho zingali na uhai, wale ambao bado roho zao zingaliki na uzima kwa maana ya uhai. Ndugu zangu, hadithi inatia uchungu hii ya mwisho aliyomalizia kijana huyu Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Ni hadithi ndefu amepokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullah. Mimi nimechukua sehemu ndogo tu. Wanatuambia kutila Mus'ab yauma Uhud wa taraka namira. Wallahi kwamba aliuliwa Mus'ab ibn Umair katika vita ya Uhud, hakuna alichoacha katika hii dunia ya Allah isipokuwa namira. Namira ni kinguo mfano wa kishukashuka tu, kisaa kila anakuwa anavaa na funga zake rubega kimoja tu. Ndio kijana ambaye alikuwa anaaminika kwa mavazi, kijana ambaye alikuwa ni tegemeo katika mji, lakini siku yake ya kufa wanatuambia aliuliwa katika vita ya Uhud, wataraka namira, akaacha kijishuka tu. Sasa wakati wa kumzika watamzikaje? Wakati wa kumstiri watamstiri je? Mpokezi wa hadithi ambaye ni Abi Wail anasema fakunna idha ghattaina biha ra'sahu, tukawa tunachukua kile kishuka tunakipandisha, tunakusudia kumfunika kichwa chake, yani wanapandisha ili wamfunike kwenye kichwa. Badat rijlahu, wanakutana shuka imekuwa ni fupi, miguu inabaki wazi. Wallahi, Mus'ab ibn Umair wanamfunika kwenye kichwa, miguu inabaki wazi, nguo haimwenei. Wa idha ghattaina rijlaihi, swahaba anasema tunaamua basi acha tufunike miguu, bada rasuhu, kichwa chake kinabaki wazi. Maswahaba wakachanganyikiwa, tutamzikaje ya Rasulallah? Hata sanda Mus'ab amekosa, hata sanda Mus'ab hana. Huyu alikuwa ni kijana ambaye anamiliki mavazi kila namna, nambari moja katika mji wa Maka, lakini taraka alkulla lillah, vyote ndugu zangu aliamua kuviacha kwa ajili ya Allah mpaka siku yake ya kufa, sanda inakosekana.
Wanafunika kwenye kichwa, miguu inabaki wazi. Wakifunika miguu, kichwa kinabaki wazi. Wanaulizana, tutafanyaje? Anatuambia sahaba huyu, fa amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume yuko anawatazama gisi wanahangaika, wanapandisha kukichwa, miguu inabaki wazi, wanateremsha miguuni, kichwa kinabaki wazi. Anasema sahaba, Mtume akatuamrisha an nughatiya rasahu, ile nguo tuifunike kuanzia sehemu ya kichwa, wanajalu ala rijlaihi, kisha tujalie kwenye miguu yake shay'an min idhkhir, tujalie kwenye miguu yake majani ya mti unaitwa idhkhir, majani. Ndo alimalizia kijana Mus'ab ibn Umair. Wakafunika maswahaba kwenye kichwa kidogo na kwenye kifua, miguu iliyobaki wakatafuta majani wakaweka, ndo sanda ya yule kijana aliyekuwa anategemewa katika mji wa Makka. Ndugu zangu vijana, darasa langu la leo ni hili. Madhumuni kama tulivyosema ni kutaka tujitambue, mjielewe vijana, natoka wapi, mnakwenda wapi? Na kuanzia leo iulize nafsi yako, ushaufanyia nini Uislamu? Ushaifanyia nini dini ya Allah tabaraka wa taala? Na ukifa leo, katika yale maulizo matatu, utapoulizwa ma dinuka, ipi dini yako, utasema nini katika vile ambavyo umeutendea Uislamu? Sikiliza wenzetu, Mus'ab ni katika wale Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu anaeleza, anasema siku moja Abdurrahman au Habab ibn al-Arat radhiyallahu anhuma, mmoja katika hao, baada ya muda mrefu Habab ibn al-Arat alikuwaga ni mtumwa, akaachwa huru. Mwili wake mzima alichomwaga chomwagwa kwa ajili ya hii dini. Alikuwa anaishi maisha ya udhalili kabisa ya kuwatumikia watu wengine, lakini ikafikia wakati Allah amepanua maisha, Allah amewafungulia dunia. Siku moja wake zake wamemtandikia tandiko, wamemtandikia kijinguo chini ya mti, pana hewa iliyokuwa nzuri, wakamtayarishia na chakula kizuri, wakamtayarishia na maji ya baridi. Alivyokuja akatazama yale maji, akatazama kile chakula, akawatazama wake zake namnavyo amependeza, machozi yakamteremka, akasema wallahi, tuna wenzetu walifanya mihanga ya hali ya juu, lakini wallahi waliacha mazuri na wakafa hawakuonja neema yoyote kwa ajili ya Uislamu isipokuwa neema za kiroho tu, lakini kidunia hawakupata chochote. Sisi leo tunakuwa na wake, tunakuwa na maji ya baridi, tunakuwa na vitu. Akawaambia wake zake, rudisheni hivi vitu. Na alikuwa ameswaumu jioni, amekataa kufuturu, akasema wallahi, naokopa isiwi ndo malipo Allah ameanza kutulipa sisi hapa hapa duniani tu, wenzetu amewawekea huko akhera. Akawa amemkumbuka Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Ni hayo tumependa nijikumbushe na nikukumbusheni, nikimwomba Allah tabaraka wa taala yape nafasi katika nafsi zetu na iwe ni sababu ya sisi kumwelekea Allah ukweli wa kumwelekea na kujitoa ukweli wa kujitoa kwa ajili ya hii dini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.